Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia mwisho wa video hii nitaweka listi ya baadhi ya spare ambazo unaweza ukazipata kwa Kenny Tech kwa bei che kabisa.
Naendelea kuonesha vitu tofauti tofauti ambavyo tunatengeneza. Na video iliyopita nilionyesha namna ya kufungua deki, na sasa hivi nataka nionyeshe namna ya kufungua dryer ile ya saloon ambayo akina dada wanapoenda kusuka wanakuwa wanavaa kichwani. Ndo kama hiyo. Namna ya kuifungua, kwanza tunaanza na hapa. Umeona hichi kidude hichi? Hichi. Unaenda kutoa hichi hapa. Hichi kinavutika tu, unakitoa. Umeona kama vile nimetoa mimi. Kinatoka tu. Ukishakivuta unaenda kulegeza nati hii. Unailegeza hii nati, kishalegea unatoa hii ya juu. Umeona kama hivyo. Umeona? Then itakuwa kama hivi. Kisha kuwa kama hivi, unakuja unatoa hii hapa hii. Umeona? Hii mfuniko wa juu unautoa. So ukishaitoa ile pale ndo inakuwa kama hivi. Mnavyoiona. Kwa dryer ipo hivi kama hivi. Dryer ni moja kati ya vitu ambavyo haina vitu vingi. Ina hili tu, umeona hili hapa, ambayo hii ndio jiko, yani hii inapata moto. Umeona, inapata moto, alafu ikishapata moto kuna feni chini. Kwa hiyo inapokuwa inazunguka inapuliza lile joto ambalo linapatikana hapa. Kwa hiyo joto ndio linatoka linaenda kukausha nywele. Inaenda kukausha nywele. Kwa hiyo ni very simple, yani haina vitu vingi. Kama mnavyoona. Hiyo mechanism yake tukiendelea utaona hapa kuna nyaya hizi mbili zimeingia hapa. Umeona hizi nyaya mbili. Hizi nyaya mbili ni nyaya za umeme. Ni nyaya tu za umeme zile ambazo zinakuja zinaingia hapa. Moja inakuja hapa, moja hapa. Ni nyaya tu ya umeme. Kwa hiyo ile nyaya ya umeme ukishaingia hapa inaenda kupatisha moto joto hili, alafu feni inalipuliza ile joto linatoka tena. Kwa hiyo very simple. Zaidi zaidi hapo utaona kuna switch tu hapa. Hii switch kwa ajili ya kuzungusha feni. Kwa ajili ya kuzungusha ile feni ya unataka hiyo zunguke kiasi gani. Na huku utakutana na joto kwa ajili ya kuongeza joto na kupunguza joto unalotaka wewe. Kwa hiyo mechanism yake ni iko hivyo. Zaidi zaidi hapo utaona tu kuna sehemu ya waya umeme kuingia. Kama mnavyoona hapo, umeme unaingia tu hapa. Huu ni waya wa umeme. Unaingia hapo, ukishaingia hapo unaenda tu kwenye switch hapa basi. Kwa hiyo haina vitu vingi, ni very simple, ni vitu vidogo tu.